يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Kaifa nastaidu wa nastaqbilu shahr RAMADHAN, vipi tunajiandaa katika kukabili mwezi mtukufu wa RAMADHAN? Maana nyingi katika Ramadhani tunaingia na makosa makosa yetu na tunajizuia ndani ya Ramadhani, na tukitoka tunaendelea vile vile. Kwa nini? Kwa sababu hatuna matayarisho. Hili ndio tatizo. Na tukisema matayarisho, wengi tunafahamu vibaya, tunadhania matayarisho kununua unga wa shurba ndio matayarisho. La, laisa hakadha ndugu zangu. Alistidadu tunakusudia sisi arruhania, matayarisho ya kiroho. Wewe hapa ulipo ni mkiwiliwili na roho, lakini Mwenyezi Mungu Jalla waala anaitazama roho yako. Roho yako ndo thamani yako mbele ya Mwenyezi Mungu na sio kiwiliwili. Sasa hii roho, ndugu yangu Muislamu, unaitayarishaje kwa Ramadhani? Na huko kujitayarisha ndo Uislamu. Asije mtu akadhania kwamba haya mambo ya kidunia. Hapana, huo ndo Uislamu. Ramadhani ndugu zangu, ukiipata siku moja tu ukabarikiwa ndani yake, siku moja tu, anta minal faizin. Kwa nini? Kwa sababu lengo la Ramadhani kukupa wewe takwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, ili mwacha Mungu. Na huo ucha Mungu ndio maagizo ya Mwenyezi Mungu alikutuambia twende na pepo peponi na wacha Mungu. Hakutuambia twende na majumba. La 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 la. Watazawadu, chukueni zawadi mnapokuja kwangu. Fa inna khaira zadi attaqwa, zawadi iliyo bora ni ucha Mungu. Ucha Mungu unapatikana wapi? Katika Ramadhani ndugu yangu. Umwombe Mwenyezi Mungu siku chungu zima, siku 30 au 29. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna fa'fu anni. Ya Allah, unaomba kila siku, lakini je, roho yako iko tayari kupokea msamaha huu? Lakini sisi tumo katika istidadi katika mambo ya kidunia. Unamwona mtu anakunywa mchuzi wa pweza, anakunywa sijui alkasusi kasi ya gani, anajitayarisha na nini? Lazima uwe vizuri. Unajua sisi Waislamu, unajua nini? Haya ndio matayarisho yetu. Sasa tutakiwa tumfuate Bwana Mtume, matayarisho ya kiroho. Na matayarisho haya uzuri wake ni kwamba kama Mwenyezi Mungu atakuchukua ukiwa katika matayarisho, basi wewe unakufa shahidi, kwa sababu umetiania mambo mazuri. Umeanza tangu sasa kujifundisha kuswali sunna hivi, kuwahi katika takbiratul ihrami kabla hajatajwa, haijapigwa, kuwahi kabla ya adhana, kabla kitu kadha. Unajitayarisha Ramadhani ikiingia uwe mkukuu. Hayo ndio matayarisho. Ukifa katika hali kama hiyo, wewe ni katika watu wa peponi. Ndugu zangu, tunatakiwa Ramadhani tuitumie ipasavyo kwa namna itakiwa hapo.
صل وسلم وبارك.